Kwa ajili ya kutizama uzinduzi wa jezi za Simba, ndipo ambapo walikuja watu wawili ambao ni walinzi wa eneo lile, wakanitaka nitoke nje, wakajitambulisha kwamba wao ni walinzi, natakiwa nitoke nje, kuna watu natakiwa nikakutana nao. Mimi sikubisha, ikabidi nitekeleze hilo, nikawa nimetoka nje. Baada ya kutoka nje, ndiko nikakutana na watu waliojitambulisha kwa jina la kwa majina yao pamoja na kazi zao kwamba ni askari kutoka jeshi la polisi kituo cha Central. Wananihitaji kwa ajili ya mahojiano zaidi kwa sababu kuna shtaka linanikabili lipo katika kituo chao. Shtaka ambalo linasema kutoa taarifa za uongo mtandaoni. Kwa mara baada ya kujitambulisha na kuridhika na utambulisho wao, wakanichukua kwenye gari lao, basi nikaelekea mpaka Central ambako nilihifadhiwa kwa taratibu zingine. Mara baada ya siku mbili nikafanyiwa mahojiano, nikatoa maelezo yangu, na siku ya jana niliweza kudhaminiwa au kuachiliwa huru kwa njia ya dhamana baada ya kukamilisha taratibu zote za kipolisi ambazo zilikuwa zinasema hivyo. Kwa hiyo sikutekwa. Kwa hiyo wananchi, wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki zangu na mashabiki wa klabu ya Simba, niwatoe hofu, mimi sikutekwa na hapakuwa na hilo tukio, isipokuwa nilikamatwa kihalali na jeshi la polisi wakiwa na mamlaka halali ya kukamata kama kuna mtu atuhumiwa kama mimi ambavyo nilikuwa atuhumiwa. Kwa hilo ndio ambalo nilikuta. Kwa nimekaa tangu siku ya Jumapili mpaka siku ya jana Jumatano majira ya saa 7 kasoro ndio nimeachiliwa na nipo huru kwa dhamana, na leo asubuhi nimekwenda kuripoti kwa sababu shtaka au jalada bado inaendelea na uchunguzi na kesi bado inaendelea.
Dokta, umesema umeripotiwa kwa kutoa taarifa za uongo mtandaoni. Unaweza kutuainishia hiyo taarifa mojawapo ni ipi? Lakini pia askari ambao kama ambavyo wametumwa kazi yao kukukamata kutokana na utuhumiwa, aliyekutuhumu ni nani?
Mimi nashtakiwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ambaye ni Salumu Abdalla TryAgain Muhene, ndio ambaye mimi ananishtaki kwamba kuna taarifa nilitoa dhidi yake ambayo sio sahihi, taarifa hiyo ikasambaa, unaelewa. Kwa hiyo yeye ndo amenifungulia mashtaka. Sasa kuizungumzia ni taarifa gani au ni ipi, nakuwa nafanya kudisclose information, unaelewa? Maana naweka taarifa ambazo zipo za kiuchunguzi za wazi, kwa unaweza kupoteza ushahidi, shtaka likawa gumu, umeelewa? Kwa hiyo natakiwa kufanya mimi, kwa sababu nipo kwenye idara ya upelelezi kwa ngazi ya kanda maalum, maana yake ZCO, sitakiwi kutoa taarifa yoyote zaidi ya hiyo. Yaani ni vyema watu wajue nimeshtakiwa kwa kutoa taarifa isiyokuwa sahihi mitandaoni, na aliyenishtaki ni Salumu Abdalla TryAgain Muhene. Na jalada inaendelea kwa uchunguzi. Kwa hiyo ni chochote nitakachosema saa hizi kuhusiana na lile shtaka au ile taarifa kinaweza kaathiri mamlaka za kipolisi au za kidola zinazoendelea na uchunguzi.
Sawa, kabla ya kukamatwa ile Jumapili, uliona ishara zozote labda za kuhisi unaweza kuwa arrested kwa siku zile za karibuni?
Ishara niliona siku ile, kwa sababu wakati mimi naingia tayari niliona kuna watu wanazungumza wakionyeshana vidole. Yaani ndio yule pale, kakaa pale, kakaa pale. Niliona hizo ishara. Mbona mimi naonyeshwa vidole? Lakini sikujali sana, unaelewa? Kwa sababu mimi ni mwaminifu, mimi sio mwizi, sio jambazi, sijadhuru mtu, sijadhulumu mtu. Kwa hiyo huwa naamini kwa kile ninachokiamini. Kwa hiyo ishara niliziona kwamba hapa inawezekana kuna kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu hata influencers nilikuwa nimekaa nao meza moja walinikimbia kwenye meza ambayo nilikuwa nimekaa. Maana yake waliitwa kupewa taarifa, bwana msikae na huyo mtu, kuna jambo linakwenda kutokea. Kwa hiyo wakanitenga. Kwa wakati nakamatwa influencers au wanachama wenzangu wa Simba wakubwa tu walikuwa naona tukio ambalo mimi nafanyiwa. Walikuwepo pembeni, na bahati mbaya au bahati nzuri wakakaa kimya, hata kuiondoa hofu jamii, kwa sababu jamii hasa nyumbani kwangu mimi na mzazi mmoja ambaye ni mama. Mama alihisi nimetekwa, familia ikahisi nimetekwa, mke watoto wakahisi labda nimetekwa, nimefanyiwa unyama. Kumbe sijatekwa, niko kwenye mikono salama. Kwa walipaswa waambie bwana, huyu mtu hajatekwa, ila yupo kwenye eneo sa jeshi la polisi ndio wamemchukua, wana kazi naye. Nani angekuwa na hofu? Na maana hakuna mtu angekuwa na hiyo hofu. Lakini watu walikaa kimya, mama akaanza kuwatapatapa, mama akaanza kupigia ndugu zake, akaanza kupigia watu wakubwa, akaanza kupigia baadhi ya vyombo vya dola. Vile vyombo vya dola vimempa ushirikiano, na hasa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Kinondoni, RCO wa Kinondoni alitoa ushirikiano kwa familia yangu, ambayo ndio ilipelekea wao familia yangu kupata taarifa mimi niko wapi. Ndio mioyo yao ikafanyaje? Ikafanya huku. Unanielewa?
Kwa sababu mimi niko ndani, siwezi kuzungumza na simu kama unavyojua ni swala la kimtandao. Kwa hiyo simu zangu zilikuwa ziko pending. Unaelewa? Wanajuaje mimi nimeko sehemu fulani? Kwa hiyo mama mwenyewe, mama yangu alipambana, akawasiliana na ndugu zangu hapa Dar es Salaam, wakabidi kuonana na vyombo vya dola. Bahati nzuri RCO wa mkoa wa Kinondoni akatoa ushirikiano kwa familia yangu. Mwisho wa siku familia ikajua kwamba Dr. Mo yuko sehemu fulani. Kwa hapo ndo shaka ikafanyaje? Ikaondoka.
Sawa, umejifunza nini kutokana na ile sekeseke kutoka kwa mashabiki wenzako wa Simba?
Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vinabakia kuwa asili yangu, kwa sababu kuna njia nyingi za kujifunza. Kuna kujifunza kwa kuona, kwa kusikia, yaani unaona na unasikia, na kwa kujifunza kwa lugha ya picha. Unaelewa? Kwa kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza. Lakini mwisho wa siku kuna watu wananiambia, oh, mbona watu fulani hawajakutetea au watu fulani hawajatoa taarifa. Kila mwanadamu kwenye hii dunia ana namna yake ya kuweza kupokea jambo. Kwa mfano mimi ndugu yangu Sosi, naweza nikapata msiba, labda nimefiwa na ndugu yangu au nimefiwa na rafiki yangu. Hili jambo kila mmoja anatakiwa kulipokea kwa namna yake. Kuna mwingine msiba huu unamgusa moja kwa moja, au habari ile inayohusiana na wewe ikamgusa, na kuna mwingine isimguse, unaelewa? Kwa hiyo kuhusiana na mashabiki ambao mimi walinipigia kelele, kwanza niwashukuru kwa kufanya kwao vile. Hawakufanya kwa sababu wananipenda sana au kwa sababu mimi najulikana sana, walifanya kwa sababu walitambua kuna neno linaloitwa utu wa mtu, unaelewa? Walithamini utu wangu, na mimi ni football family, mimi ni familia ya mpira. Nimeona baada ya kutoka mashabiki wa Yanga kina Kevo, kina Sekeri walizungumza sana mtandaoni, bana Mo yuko wapi, Mo yuko wapi, unanielewa? Walifanya vile kwa sababu wanafahamu mimi ni familia ya mpira. Nje ya itikadi zetu za kitimu, wao ni mimi ni Simba, wao ni Yanga, lakini bado wakaona na hiyo huruma ya kutambua utu wangu. Sisi tunaelewa vizuri, kwa sababu kuna shughuli za kijamii huwa tunafanya nao kwa pamoja, usimba wetu na Yanga wetu tunakaa pembeni, tunashirikiana nao, tunaongea nao, tunapiga nao story. Kwa hiyo sisi ni football family, unaelewa? Lakini wale ambao hawajakaa pia kimya, ambao wamekaa kimya pia nawashukuru kwa kukaa nao kimya, sababu wana sababu zao. Kwa hawa waliopiga kelele nawashukuru kwa nafasi yao ya kutambua utu wangu na kutambua thamani yangu, ndio maana wakapiga kelele. Lakini kupiga kwao kelele ilikuwa tu kuwatoa hofu watu wengine, umeelewa, ili wakae katika mioyo ambao ni sahihi kwamba huyu mtu yupo atarejea, unaelewa. Kwa hiyo nishukuru watu wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tunatakiwa kushukuru kwa kila jambo, hakuna mtu akumlaumu kwa hili, sio? Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kikubwa imerejea uraiani, kesi bado inaendelea, haijaisha, lakini cha msingi kwamba maisha yaendelea.
Kwa ndugu yangu hata jezi kupata.
Jezi sikupata, lakini nilipia tiketi ya VIP ambayo ilipaswa niwe nipate jezi. Kwa hiyo nitafuata taratibu, nitapata jezi, wala hakuna shida.
Dokta, ambao walizungumza nyakati ambazo uko ndani na mashabiki wa Young Africans. Kwa Simba hatukuona ambao wale walikuwa wanajulikana kama influencer wakizungumza. Yanayosema kwamba nyinyi hamna ushirikiano, umeuona sasa?
Ni kweli mashabiki wengi wa klabu ya Simba ushirikiano kweli huwa hatunaga. Tumegawanyika sana, na hiyo ndio sababu ya mambo yetu mengi kutokufanikiwa kwa sababu ya kutokugawanyika. Lakini nijikite tu kwamba kutokulizungumzia jambo ambalo limenikuta mimi ni matakwa ya mtu mwenyewe, unaelewa? Haruhusiani na Usimba au Yanga tulionao. Yaani wewe ukiwa Simba au Yanga haihusiani na jambo ambalo limenikuta mimi, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu mwenyewe mapenzi yake anaweza kalizungumzia jambo au kutokuzungumzia kutokana na yeye anavyoona, kwa sababu kuna mwingine akilizungumzia jambo anaweza akajikuta kwamba yupo matatizoni, unaelewa vizuri? Aweza akazungumzia jambo linalopata mimi akajikuta amekosana na watu wengine ambao mimi nakosana nao. Kwa watu wanaishi kwa hofu hiyo. Kwa hiyo kikubwa ni all in all kumshukuru Mungu kwa ile ambayo imetokea, ili mwisho wa siku kila mmoja aweze kuishi katika nafasi yake.
Dokta, tumesikia yanasemwa haya yanayoendelea kwa upande wa klabu yenu, kama wameitemu watu kama ni udikteta vile, unahisi hili ni sawa?
Mimi siwezi kusema ni udikteta au sio udikteta. Sina nafasi hiyo ya kuzungumzia hiyo. Lakini mimi kama mwanachama au kama shabiki na haki zangu za msingi kuhusiana na klabu yangu, sehemu ya kutoa maoni ipo na namna ya kutoa maoni naweza katoa maoni kuelezea hiki kimefanya hiki kimefanya hiki, haki hiyo pia ipo. Swala mimi kushtakiwa sijajua aliyenishtaki aliona kwa lengo gani, lakini binafsi kushtakiwa, kila mmoja anaweza kashtakiwa kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelezea mtu ambaye anafanya kosa ashtakiwe. Kwa hiyo kwa kutumia katiba hiyo ametumia katiba hiyo ya haki hiyo ya kikatiba kuweza kunishtaki mimi, nimesema alhamdulillah.
Dokta, na swali la kwanza na maswali mawili.
Wito wako
Swali la kwanza, unajibu vipi Wanaosema, kusoma kwenye comment, wanaosema kwamba hata sisi ni mashabiki wa Simba, lakini Dr. Mo naye amezidi.
Sasa huyo mtu atakiwa ndio muulize amezidi kwa lipi? Kwa sababu mimi hakuna mahali popote ambako nimewahi kumtukana mtu. Hakuna. Sasa huyu ambaye anasema Dr. Mo kazidi, kwa nimezidi urefu, weusi wangu huu au pua yangu ilivyopana imezidi kuwa pana au ni kipi? Kwa hiyo ni vyema ukamuuliza huyu Dr. Mo kazidi kwa lipi, ili aweze kutoa majibu ambayo ni sahihi.
Na kwa wanaosema sasa, kuna mashabiki na wanachama wengine wa Simba ambao tumewaona ikiwemo kina Mnandi, kwa sababu iko wazi, wenyewe wamesema umekwenda tofauti na kile ambacho mlikuwa mmekubaliana, wamehuzunishwa na tukio lako la wewe kuomba msamaha. Kwa nini uliomba msamaha?
Kila analolifanya mwanadamu lina sababu zake za msingi. Kuna sababu ya wewe kutembea, kuna sababu ya wewe kula ili uishi, kuna sababu ya wewe kusinzia, kuna sababu ya wewe kupumua ili uhai uendelee. Kwa hata mimi kuna sababu za mimi kuomba msamaha. Unaelewa? Unajua unaweza sio kila jema litafurahiwa na kila mtu, na sio kila baya linafurahiwa na kila mtu au linachukiwa na kila mtu. Na ndio maana kuna wezi, kuna watu wanafagilia, au jamaa hatari na